Afisa maliasili wa wilaya anasema hizo fedha badala ya kwenda kwenye mfuko wa kijiji ilikwenda kwenye benki akaunti nyingine. Sasa nauliza kwa nini? Wanasema sijui. Kuna jambo. Pili, nimeuliza tangu fedha hizo zilipopotea mwelekeo wa akaunti ni lini? Nikaambiwa tangu mwezi wa 4. Hivi inachukua miezi 4 kuhakikisha na kusema fedha hizi ziende kwenye akaunti hii. Kila mmoja anatoa maelezo ya jumla jumla. Sasa nimemwomba ndugu mkuu wa mkoa, katika wiki moja ijayo muhakikishe mnapata fedha zenu milioni 12. Zisipoingia, mkuu wa wilaya anaenda kwake na mkuu wa wilaya atakupeleka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa yuko hapa, ameniahidi. NMB, benki ambayo inashughulika na hiyo account, iko hapa Itilima. Afisa mali ya asili yuko Itilima. Afisa wanyamapori yupo, nimezungumza naye hapa, umeniona nikisimama naye hapa. Tumekubaliana wiki ijayo fedha zote ziende kwenye mfuko wenu wa kijiji na zitakwenda. Swali lingine ambalo lilikuwa limeulizwa ni kuhusu wanyamapori. Leo tumekaa naye kwenye kikao na mbunge wenu na mkuu wa wilaya na mkurugenzi na madiwani kuzungumzia tatizo la uvamizi na wananchi kuumizwa na kuuawa. Tumezungumza juu ya tatizo la fidia kwa watu wanaokufa. Tumezungumza juu ya tatizo la mipaka kati ya wananchi na hifadhi. Nitakaporudi tutamtafuta waziri wa TAMISEMI, waziri wa wanyamapori na waziri wa ardhi ili jambo hili waje kulifanyia kazi.